Ukifanya labda sio mimi, kila kitu namaliza. Tamate manyere. Tuende kosoke kila kintu.
Mimi nakwambia nitakuua wewe. Kila siku.
Tuachane na mwaka kwanza. Na tafakari, yani wewe umefikaje hapa?
Halo? Uko hapo nyumbani? Haya, baadaye nakuja hapo. Giza na mwache basi. Hebu macho. Hebu acha basi. Sikia. Hebu kaa huko. Afu wewe. Wewe.
Huyu ni nani?
Sikiza bwana, hebu acha. Huyu mke wangu.
Unasemaje? Kivipi?
Mke wangu huyu, afu sitaki kunivuruga. Oh, Rose. Unamwona huyu? Unamwona huyu? Unaona mdada wa mjini wanaotaka unaona wanaume wanang'ang'aa wanaanza kuharibia. Hebu nenda kutoka toka. Afu wewe.
Hivi una akili kweli wewe?
Sikiliza bwana Mari.
Nisikiliza nini?
Haya basi, nikukaribisha tena ewe shabiki yangu, mdau, mtungu wa nguvu, kokote ulipo, ni matumaini yangu kwamba sauti ya kaka mdogo DJ Salu Mitumboni inakufikia kama ada. Hii hapa tena wanaita ex wife, aliyekuwa mke wangu au mke wangu wa zamani, ikiwa katika hatua yake nzuri kabisa ya 10, ndio hii ambayo tunakwenda kuitazama pale tulipoishia na ndipo tunakwenda kuanzia. Lakini kwa wale wote ambao mnahitaji kufanya matangazo ya biashara zenu, nitafute kupitia 0655 16 60 20 kwa
Sogea hapo. Yuko wapi mwenzio mliyeiba naye mtoto?
Mwenzangu?
Eh.
Nani?
Yule mwanaume mliyeiba naye mtoto yuko wapi? Yule kijana mwenzio yule.
Kijana gani?
Sijajua mimi, wewe ndio unayemfahamu. Yuko wapi?
Mimi simfahamu.
Eh?
Simfahamu huyo kijana.
Tupeleke kwa jamaa yule aliyechukua.
Mwenzio yuko wapi tunakuuliza?
Simfahamu.
Au mpaka tukupige makofi ndio elewe?
Mimi ndo naambia ukweli, simfahamu.
Humfahamu wewe?
Tunakuuliza. Toa kwanza hii kofia.
Mpaka tukutandike ndio ujue kwamba
Mwenzio yuko wapi?
Mimi simfahamu.
tupeleke utuonyeshe. Tangulia.
Shoga wangu za siku.
Ni nzuri, niambie unatoka wapi huku?
Jamani. Natokea huku nyumbani kwangu, nina siku nimehamia huku.
Wewe. Mwenyewe kwangu ni pale tu mbele mbona.
Wewe. Mimi nina siku nimehamia, kuna kama mwezi mmoja sasa niko hapa.
Sema tulikuwa tunaenda kule chini. Tulikuwa tunaenda kwa Mama Vero kule, nimekuja kwenye maji hapo nikaacha ndoo nikasema nishuke kwa Mama Vero.
Wewe.
Kumbe naye Mungu ameamua tukukutanishe.
Shoga yangu hata siamini.
Twende basi kwangu kapaoneti.
Jamani, twende kwanza kwangu.
Twende, amna, twende tu kwanza kwangu. Ni karibu hata sio mbali ndugu yangu.
Basi kweli hata siamini shoga yangu.
Yaani ndo jamani.
Nilijua nimekupoteza kabisa.
Toa kipindi kile shuleni.
Jamani.
Hey, twende basi.
Una watoto wangapi siku hizi?
Ninao watatu.
Koma koma.
Kabisa.
Jamani rafiki yangu, siku nyingi kweli.
Na wewe wangapi sasa hivi?
Mama, mimi na watoto wawili tu.
Hongera zako, wenzetu tumeshazeeka hivi.
I say.
Nisikilize nini hali yako wewe? Hivi wewe
Hebu kaa huko. Hebu sikiliza. Usinipige, usinipige. Nitakuharibu.
ni aibu. Hivi una akili kweli Kovu? Ni kitu gani unafanya hiki?
Alafu sikiliza nikwambie kitu.
Sitaki kukuona hapa. Huyu ni mke wangu. Nampenda sana. Afu sitaki kunivurugia kati ya kitu sichokijua. Huyu ni mwanamke nampenda sana. Afu namheshimu.
Unampenda eh?
Wewe hebu sogea mara moja huko. Mbona siwaelewi?
Unampenda eh?
Sikiliza wewe. Naomba ukae ndani. Naomba tukae ndani. Hii naiweza mimi mwenyewe.
Hapa sikai ndani. Nataka kujua huyu ni nani.
Toka.
Mama ongera.
Na bado.
Na bado unachezea shilingi kwenye tundu la choo.
Hapa
Tuonyeshe anapokaa. Tuonyeshe kula anakokaa.
Fanya haraka basi. Umesikia?
Sijui anapokaa.
Wewe.
Tuonyeshe.
Wewe.
Tuonyeshe.
Fanya haraka, fanya kitu kibaya, umenielewa?
Mimi sijui anapokaa, sijui anapokaa mimi.
Utaki kutuonyesha eti? Utaki kutuonyesha? Hebu nionyeshe kula anakokaa huyo kijana.
Sikia. Analeta ubishi. Fanya kitu kimoja.
Nionyeshe vizuri, ukinionyesha vizuri haumii, ili tuonyeshe tu kwamba anakaa sehemu hii.
Hatutaki tukufanyie mambo mabaya, ila tunataka utuonyeshe huyo kijana anapokaa. Umenielewa?
Mimi sijui anapokaa huyo kijana, sipajui.
Sikiliza.
Hatukufanyie mambo mabaya, tuonyeshe.
Mimi nimekuomba, hebu jaribu kutuonyesha kula anakokaa huyo kijana. Ukishatuonyesha tu kula anakokaa kijana, we uko huru. Umenielewa? Haya, naomba tu.
Mimi sipajui kabisa anapokaa.
Sikiliza, sio kwamba hujui, unajua kula anakokaa. Umenielewa? Naomba utuonyeshe, na ukishatuonyesha tu wewe hauna shida nyingine tena. Umenielewa? Tuonyeshe sasa.
Mimi tu niseme tu ukweli, mimi sijui anapokaa huyo kijana.
Unajua kula anakokaa. Tatizo unakaa unang'ang'ana kwamba hujui, wakati unajua kula anakokaa.
Unaleta jeuri eti? Na kuuliza unaleta jeuri?
Wewe nionyeshe kwamba anakaa sehemu fulani, ukishatuonyesha basi wewe hauna jamu.
Unaleta jeuri eti?
Ila kama unataka kupigwa kuumia, basi acha kutuonyesha kula anakokaa. Ila mimi ninakuomba tuonyeshe, sawa?
Mimi nilikuwa najua anapoishi nyumbani maisha zamani, lakini mimi sijui.
Haya, wewe mlipatana naye wapi?
Afande, sikia. Huyu analeta masiara sana. Nakwambia tuonyeshe. Tuonyeshe nakwambia.
Tuonyeshe.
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 Tuonyeshe basi anapokaa.
Haya, twende. Tangulia twende.
Asante.
Mama huyu ni nani?
Ni mama yako.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, au jambo? Habari za siku binti yangu?
Huyu ndio mwanangu sasa watatu. Kama Mungu akijalia, labda tena atakuja wanne.
Aisee.
Ndio hivyo mama, tu hapa ndio kwangu sasa.
Hongera. Asante. Na shemeji ndio yuko wapi hapa?
Na sijui ameenda wapi. Babako ameenda wapi?
Tulia. Tulia, tulia. Wewe. Mimi nasema tulia. Tulia. Tulia.
Hapa
Toka. Boss, huyu alikuja tu hapa kama vile kunisaidia saidia vikazi. Alikuwa amefukuzwa kwao nikamsaidia tu. Mimi nikawa naenda kulala kwa jamaa wangu Juma huko. Kama unabishi mimi nitampigia simu aje azidishe. Oh, toka. Usitaki kunichachua wewe.
Usimchanganye akili wewe.
Sikiliza nikwambie tu. Mimi sio kwamba nang'ang'ania. Sing'ang'anii kwako. Lakini nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi unajiamini kweli na afya yako? Uko sawa?
Wewe. Ishi hapo.
Mwache azungumze.
Azungumze nini wewe naye? Azungumze nini?
Hatutaki dharau. Tunataka kusikiliza.
Hivi unamjua vizuri huyu? Asikilize nini? Usikilize nini kutoka kwa huyu? Hivi unamjua vizuri wewe?
Tunataka tusikie maneno kutoka kwa huyu dada.
Unamjua vizuri? Unamjua vizuri lakini huyu?
Kausha wewe.
Naomba unyamaze, sawa?
Kama hutaki mengi kausha.
Beba mizigo yako ondoka. Usitaki kuniharibia.
Sikiliza nikwambie tu. Hapa nimetoka hospitali kuchukua vipimo. Maana nilikuwa najisikia vibaya sana.
Lakini majibu yake niliyopewa, cha kwanza mimi mjamzito.
Ambao haya. Hatua ya 10 inaanza kama ifuatavyo. Siku nyingine iliyofuata majira ya asubuhi na mapema, baada ya usiku wa jana, mtaalamu Hong hali ya binti yake wa mwisho kuwa mbaya. Sasa siku iliyofuata alikuja moja kwa moja kwenye nyumba yake ya siri kabisa ambayo iko pembezoni kabisa mwa mji. Alikuja kumtazama mtoto wake Roy baada ya kupewa taarifa kwamba usiku wa jana hali ya mtoto ilikuwa ni mbaya, kwa sababu alikuwa peke yake, lakini pia alikuwa akiogopa mno, alikuwa akiota ndoto mbaya. Na alimtaka moja kwa moja Naho na mtoto wake, kisha alifunga mlango. Wakati anafunga mlango, Na Hongyu alihisi huenda kuna mtu alikuja. Haina shida, usijali, mimi nafikiri acha niende.
인사도 없이 가.
Ndio tayari umeshajiandaa?
같아.
Nafikiri itakuwaje kama ukiondoka na leo?
그림
Je, umeona hiyo picha aliyochora Roy kukaa peke yake?
무책임하다는 생각이 드네요.
Ukiwa kama baba unapaswa kuwajibika.
주세요.
Mimi nafikiri acha niende. Roy atakapoamka utamwambia nimeshaondoka.
Halo? Nazungumza nani? Ah, okay. Niambie afande. Ah, salama kabisa tu. Habari ya kazi sasa? Ah, ni salama. Umekamatwa? Umekamatwa lini? Jana? Ah, hapana, sikuwa na taarifa na mpaka sasa niko nyumbani. Na kama ningekuwa na taarifa maana ningefika hiyo jana. Oh. Basi sawa, nashukuru sana afande kwa ushirikiano wako, maana yake sidhani kama ilikuwa ni jambo rahisi. Sawa, ngoja nimpigie muhusika hapa ili kusudi niweze kuja napo kituoni. Okay, sawa. Basi nitumie namba ya huyo afande ambayo yuko zamu kwa siku ya leo ili kusudi niende direct. Haya, okay, shukrani. Haya. Oh. Asante Mungu. Ah.
Tambua na uliweke kichwani kabisa. Naona hapo najichetua tu.
Hatutaki uchanganyikiwe.
Cha pili ho. Mimi nimekaa na wewe.
Sikia. Sikilize bana, sikilize.
We Paulo wewe. We Paulo wewe. Naomba umwache huyu dada aongee kwanza.
Nimwache nini basi? Mbona leo unakuwa hivyo? Wewe Mage, ondoka. Tena ondoka bado mapema Mage.
Usiseme kwamba mimi nimekatalia kwako babu wewe. Upo. Hebu naomba niache kwanza niongee, usinishike kwanza. Sikiliza nikwambie. Nimeenda kupimwa. Nikaambiwa kwamba mimi ni wa
Sasa kama umeathirika, si umeathirika huko mtaani unakuja kwangu hapa kuongea, unaongea
We Paulo wewe.
Unasema nini wewe?
ikufaidisha nini?
Wewe
Nataka kujua kuwa nilikotoka nini kiliendelea na huyo
Mimi simjui.
Afu nawe usininyoshee kidole sawa?
Sijafanya chochote. Sijafanya chochote kuhusu. Hebu
Niache.
Hilo begi aliendi. Nataka kujua nini kinaendelea.
sasa wewe unapomng'ang'ania uda. Haya, abaki sasa uishi naye mimi niondoke.
Hapa uondoke. Nataka kusikia nini kinaendelea.
Naomba begi langu na wewe. Sawa kwanza. Afu sikiliza nikwambie wewe mwanaume wewe. Dada, umepotea. Wewe kama ulihisi umepata bwana, basi umeshapotea. Tuanzishe tu maisha yako.
Hapa nimepokea, yani nimepotea na nimepatikana
Niache.
Wewe.
tena.
Usitake kuingilia maisha yangu.
Maisha gani?
Usitake kuingilia maisha yangu.
Kwa maisha gani?
Oya mani, nitakufanya hapo nilipokuambia uondoke na utoke kwetu uende. Unamng'ang'ania huyu dada wa nini?
Hapa sitaki ugomvi.
Sasa hutaki ugomvi, lakini umefika hapa kabla ufocus na mimi mmeo, umekuja tufanye mambo yetu mengine, unaanza kufocus mambo ambayo hayakuhusu. Rozi, ushanitoa kwenye mood.
Unajua nikikuangalia mpaka napata kichefuchefu wewe. Eh?
Unasema?
Utajua ujue.
Itakuwa huko ulikoenda umepata wanaume wa kukurubuni na kukudanganya.
Ah, usinisote. Usinisote nakwambia.
Sasa sikia nikwambie kitu. Hebu naomba tuachane na haya. Rozi, tufanye ya maisha haya, alafu usiajaji sana.
Nakusikiliza.
Twende ndani tukaongee.
Kuna kaneno nimekasikia hapa pindi tunagombana gombana hapa.
Ameongea tu, yaani yule alikuwa tu anaongea.
Sio kwamba ameongea tu. Nimesikia unagonjwa, una ukimwi baba.
Rozi, twende basi ndani.
Nimemwacha hapa nahisi kwa kuwa tumeshafahamiana, kuna siku nyingine utamkuta au kama ukienda kuwepo anaweza akakukuta.
Eh. Ah, usijali. Eh. Haina shida shoga yangu, yaani siku nyingi kweli rafiki yangu.
Umeona? Soka kipindi kile.
Hata siamini kama ningeweza kukuona. Kwa hiyo sasa
Kweli jamani, ambayo haikutani ni milima tu, lakini binadamu daima ukutana.
Ama kweli nimeamini.
Umeona? Nilikuwa sitegemei kabisa.
Yaani sikujua. Kwa hiyo rafiki yangu, si unajua mimi nilikuwa naenda huko, kuna mama mmoja nafahamiana naye, nilifikiaga kwake kipindi sijajenga kwangu, nataka nikamuone. Nilifikiaga hapo sasa, naomba niende, nitakutembelea siku nyingine.
Basi ungemsubiri jamani, shemeji yako akija basi umfahamu.
Yaani hamna, muda umeenda rafiki yangu.
Hamna, basi kaa na wewe jamani. Unywe hata maji, mpatie basi hata maji ya kunywa mama yako.
Hamna shoga.
Kaa basi unywe hata maji.
Haya, lakini waisha make nina haraka mno.
Na wewe.
Yaani tutoe maji ninywe haraka niende.
Waisha maji basi. Karibu ba maji.
Nimepata na mgeni?
Tumepata mgeni.
Eh.
Yaani sasa huyu ni rafiki yangu. Tumesoma darasa hili moja.
Moja.
Nimeshangaa nimeenda kule kwa Mama Lucy, nimekuta ndoa pale Bombani, nikaenda kule kwa Mama Lucy kumsalimia. Wakati narudi nikakutana naye rafiki yangu sana huyu.
Yaani.
Gloria, shemeji yako huyu.
Ah, shemeji, shikamoo.
Marahaba shemeji yangu.
Jambo.
Karibu.
Asante, habari za hapa?
Nzuri.
Kwema.
Karibu sasa shemeji.
Asante.
Dada, halo. Dada Dorcas. Hebu njoo hapa nyumbani kwanza. Kuna issue hivi. Yeah, uje hapa nyumbani kwangu hapa. Yaani hata kama una kazi wewe achana nayo. Ufike kwanza hapa kwangu, kuna jambo ambalo nataka tuzungumze. Sawa, wahi chapo basi. Ikiwezekana chukua usafiri ambao unaweza kufikisha kwa haraka. Haina shida.
Binti anaondoka zake, alifanya hisani ya kulala na Loy usiku ule baada ya kuombwa na Kang Minoa. Sasa anaondoka, Kang Minoa anamfuata. Anamwambia usijali, mimi nafikiri nitakapopanda gari yako sitakuwa huru. Anamwambia usijali.
주셨는데 안 하면
Je, nikikulazimisha uchukue hii pesa utachukia? Eh, ndio nitachukia, sitapenda. Okay, haina shida.
다른 부탁 하나만 더 들어주세요, 홍주.
Naweza nikakuomba jambo moja tu la mwisho.
Mola unanisikia, ninakulilia, unijibu pia. Kama ungeniambia wema ntaujutia, ningeukimbia nisijejutia. Ni upendo wangu leo ndio naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia, labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Ni upendo wangu ndio leo naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia, labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Wema, nini kosa la wema wangu? Wema, nini kosa la wema wangu? Wema, nini kosa la